Hapa hamna fujo kabisa. Msilete mapolisi wengi, mlete matension bure tu unnecessary. Hatutaki fujo sisi, watu wetu wazuri sana hawa. Miaka yote uko na amani. Bado mwaruhusu wazee wataanguka hawa.
Ala.
Wajua wengine kuja na ndege wanchoka.
Ah. Eh. Ah, sawa. Ngomo.
Sasa zile ndio matension, marungurungu haya.
Ah.
Hii kuulizia ndio shida zote. Political interference. Haya, tunaomba tuingie. Tuingie, eh? Asante. Asante. Fungua. Fungua, fungua, naomba ingie. Asante. Haya. Fungua sema. Sasa. After meeting was called off. People have spent money. No, waje mwenyewe ingia ndani. Haya. No. Haiwezekani namna hiyo.
Achukue barua.
Watu wamekuja ndege, tena wakati ndege watu wapi? Tumepokesha wazee wetu. In writing, sio verbal, in writing.
Ah, pole pole pole.
Watu wakuje kutoka huko mbali lazima wafanye hivyo.
Haya.
Mtafanya fujo sasa. Hapana, hakuna kuheshimiana bwana.
Sasa wakienda wakishikwa.
Wewe mama unafaa kuheshimu wazee. Hapo tutaanguka chini sisi.
Sasa kwa triki mtashika wazee bure.
Sikia madam, hebu tuheshimiane. Ukifanya hivi ndio nini? Ndio kusema nini? Unanidharau. Hayo ni madharau sasa, tuheshimiane. Hii ndio kunaambia nini? Hii natoka Lamu.
Ikiwa maneno imekwisha yawekwe kwa
Hapana. Wewe unadharau uheshimu watu hapa.
Sheria yatumika upande mmoja.
Sasa mmetuleta hapa kufanya nini?
Wengine kuja bure.
Hii barua hapa mmetuita kufanya nini?
Barua itoke paragraph moja, hii maneno imekwisha.
Eh?
Hawa hawana wazimu, wangekuja bure, watu watoke Lamu wakateta mandege. Wengine wagonjwa wazee wetu.
Kisha mkasema watu wanafanya fujo. Sasa nyinyi mnafanya watu wafanye fujo.
Hapo ndo kachondo.
Tuna request kama wananchi wa kutoka Lamu kumuona.
Sasa me cancel na hakuna barua.
No, listen. Huyu Yusuf Ambaka ni senior and very sober. Ungemchukua tu yeye peke yake.
Yule anatuita atuambie basi.
Hii barua ako very sober. Huyu ni senior counsel.
Hii maneno imekwisha.
Waelezee. Hata mchukua watu watano.
Peke yake, peke yake.
It's okay, but you cannot Ombe barua imecancel.
Madam, chukua tu peke yake.
No, five people can Na wazee wake basi.
Watu wengine wakae nje.
Waache wa access ofisi kwanza.
Aniite bosi wake atupe barua ama arekodiwe huyu anayepewa instruction.
Wamezoea kuwatishia watu wa Lamu wapate kunyamaza, wasitetee haki zao.
Sio verbal, waliitwa na written.
Kwa hiyo hii baa itaondosha balaa.
Waliitwa na written. Tuandikie na written.
Tunataka kumuona.
Na counsel pia haruhusiwa ingie ndani. Huyu ni senior counsel.
Of course.
Amekuja na client wake, mbona mwamdhalilisha?
Wache wakili aingie.
Waende waone the right office.
Kama mume change in writing, vile mlituandikia tuje in writing.
Yes. Yeah.
Tumekuja na amani in writing, sio verbally tu. Ah, counsel peke yake ingia ndani, counsel ingia ndani.
Wacha wakili aingie.
Wacha wapige wakili. Wakili peke yake. Wakili peke yake. Wakili peke yake.
Wakili peke yake.
Nasema wakili.
Wakili peke yake anaruhusiwa.
Wakili peke yake. Wakili peke yake amekubali madam. Wakili peke yake. Hawana shida. Hawana shida. Counsel peke yake ingie. Ah, ingia. Haya. Sawa sawa. Dogo dogo.
Tulia, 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 tulia.
Songa nyuma. Wacha watu waingie.
اجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصير. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر.
Sasa nataka kuwapatia brief ya yaliyotendeka. Wazee waliletewa summons kutoka kwa headquarters DCI Lamu kwamba waende Lamu tarehe 14. Kwa hivyo wakajiandaa kwenda Lamu tarehe 14, yani leo, kwenda kujibu maswali yoyote ambayo polisi walikuwa nayo. Jana tukawa wengine wako Lamu, ikabidi wasafiri waje hapa. Sasa jana wakaletewa summons nyingine kwamba imebadilishwa, sio Lamu tena, waje Mombasa headquarters. Sasa leo tumekuja Mombasa headquarters asubuhi, wamesema wamehairisha, wanaandika barua, wana cancel, wamesema wame cancel, hakuna tena wazee kuja kuhojiwa na polisi. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba huu ni usumbufu ambao wamefanyiwa wazee usiokuwa na sababu yoyote. Kwa hivyo tunaomba serikali, wao wana jukumu la kuwalinda na kuwaheshimu hawa wazee wetu wa Lamu, lakini kuwasumbua na kutia gharama, wengine walikuwa wamekata ndege kwenda Lamu, wamepata hasara, wamekuja alafu wana cancel. Nafikiri kisheria hii si sawa. Hii ni kuwavunjia heshima wazee wetu wa Lamu. Kwa hivyo tunawaomba serikali kwamba next time ikiwa hawana sababu ya kuwaita wazee wasiwasumbue vile wamewasumbua leo.
Kabisa.
Kwa ufupi, zile summons zimekuwa cancelled na hakuna tena wazee kwenda polisi ama mahali popote kujieleza. Kwa hivyo tunashukuru kwa yote yaliyotendeka. Asanteni.
Well, kama alivyozungumza Yusuf Abubakar ya kuwa leo walikokuwa waende Lamu, lakini wakaamua kuiairisha ije Mombasa. Leo asubuhi wamepigiwa simu wakaambiwa ya kuwa haina haja nyinyi kuja, lakini knowing vile mambo yalivyo, ilikuwa ni muhimu watu waweze kufika hapa na iwe in writing ya kwa hakuna haja, sija wakasema kwa watu walikuwa wameogopa. But then at the end of the day, kuita watu kujaribu kutisha kunini is not the solution.
There's an underlying problem that needs to be addressed. Kuna jambo lile ambalo kwamba liko chini kwa chini lenye kuchemka, na watu kuishi pamoja na jamii kuishi pamoja si jambo ambalo kwamba ni geni, ni jambo ambalo kwamba lipo, lakini sio ya kuwa watu kutoa maneno na kuanza kashif jamii nyingine, and then watu kila wakinyamaza kimya, kila wakinyamaza kimya, haya mambo ndio ambayo kwamba kisha yanaweza kufika hivi. And when you see people reacting, there was a cause why they actually reacted. Sitaki kuzungumza masala yote, lakini msimamo ni kuwa kweli watu wanafaa kuishi pamoja, jamii zinafaa kuishi pamoja, muhimu zaidi heshima idumu.
Sasa
Takbir! Takbir!
unless kuna maswali, nafikiri sisi tumemaliza.
Ati? I think the lawyer will be able to talk on that.
Ya official communication tumeambiwa na yule regional commander kwamba imekuwa cancelled, na sasa hii wanaandika barua kutuletea rasmi kwamba imekuwa cancelled. Kwa hivyo iko official communication ya kuwa iko cancelled. Yeah.
Mwinyi.
Ngoja ngoja.
Naam. Kwanza nataka kutoa shukrani, kwanza natoa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Pili, nataka kutoa shukrani kubwa kwa wanati wa Lamu kuja leo kujumuika katika kushindikiza sisi kuletwa hapa katika ofisi kuu ya jinai. Kitu ambacho nataka kuambia ndugu zangu, wanangu, wanati wa Lamu, tuwe na subra, lakini hii subra ina kikomo. Kwa hivyo nasema sisi kama walivyotangulia kusema, sisi hatuna shida na kukaa na watu. Shida sisi ni kuwa mujue namna kwa ninyi mmekuja kukaa na sisi, mukae na heshima na adabu. Na naambia kuwa sisi ni watu wazuri, wakarimu, ni watu ambao tumelelewa katika nyumba za maadili. Kwa hivyo nasema sisi tuko pamoja na aluta continue. Shukrani.
Sisi tumesema basi.